Taasisi ya Muchinga Corridors Tanzania na The Jordan Studio kwa kuandaa kongamano hili lililobeba ajenda kubwa na nzito ndani ya jamii yetu. Lakini vile vile nipende kutambua viongozi walioungana nasi leo, tukianza na askofu ya Kanda Mashariki, Baba Askofu Philemon Phili. Asante sana kwa kuja na hongera sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Ramadhani Almas, hongera sana, tunatambua mchango na juhudi zako ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kazi kubwa unayoifanya tunaiona kwa macho, na leo hii maneno yako mazuri na ya kutujenga tumeyapata hapa. Vile vile viongozi wa chama kutoka kata Msasani, upande wa chama na jumuiya zake zote, asanteni sana kwa kuja. Huu ni uongozi uliotukuka. Chama chote kata Msasani leo kiko hapa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Mnyerere Mnyupe. Hongera sana kiongozi. CCM oye! Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Msasani, mtaa wa Makangira, kaka yangu Henry Mtabuzi. Hongera sana. Kamati zote za ulinzi na usalama ndani ya kata Msasani, mtendaji wetu wa serikali ya mtaa Bi Husna Nondo, jembe jemedari mahiri, mwanamke wa shoka huyu. Viongozi wetu wa dini, tukianza na kiongozi mwenyeji Mama Mbepela, shehe wetu wa kata Msasani Shehe Yakubu Pingizi, Mashefa Band, ongeleni sana, mnafanya kazi nzuri vijana wangu. Ujumbe mnaotoa unamfikia kijana wa kada yoyote, hususan wale tunawalenga katika hili la leo. Naamini kupitia ninyi tutawafikia vijana wote. Niko nyuma yenu, niko na ninyi. Mashefa mtakwenda kuwa mashefa kweli kweli, na sio Msasani tu, ndani ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mashefa oye! Mmetisha sana. Nimefurahi kuwepo hapa leo na kushukuru sana mama yangu Mama Mbepela. Mimi kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, lakini kama mama, ni wajibu wangu na ni jukumu langu kubwa kuhakikisha ajenda hii ya leo inakwenda kufanikiwa, lakini pia ni sehemu ya kazi yangu. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa ni sahihi kabisa. Mama yangu nikuombe, wakati tunataka ajenda hii ifanikiwe na hili liboreshwe zaidi, mimi nipo muda na wakati wowote. Na niwaambie vijana wote, watoto wangu wazuri, mimi mama yenu napatikana muda na wakati wowote. Ninyi ni wengi, mimi ni mtu mmoja. Sio sawa ninyi kutoka Msasani mnanitafuta mimi, ila ninyi kupitia kanisa hili, kupitia viongozi wetu wa chama na kiongozi wetu mtendaji, ninyi mniite mimi nije kwenu kuwasikiliza na kuhakikisha haya yanakwenda kufanikiwa. Ninaahidi hapa nitakuwa na ninyi, nitahakikisha haya yote na changamoto nilizopokea hapa zinakwenda kufanikiwa. Mkoa wetu wa Dar es Salaam una majimbo 10, una wilaya 5 na kata 102. Lakini nilichokiona hapa kwenye hii kata moja ya Msasani, na mimi nimejifunza kitu. Na kwa kuwa mimi nafanya kazi kata zote za mkoa wa Dar es Salaam, nitahakikisha nakaa na viongozi wa serikali, kuanzia kwa mtendaji, viongozi wa chama, viongozi wa dini. Nafahamu dini tupo nazo kwenye kata zote, kuhakikisha hili la leo linakwenda kusambaa kwenye kata zote. Naamini kabisa kwa kufanya hivi tutakwenda kuisaidia serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambayo ina lengo kubwa na inatamani kuona vijana wa Kitanzania wanakwenda kufanikiwa. Lakini pia niwakumbushe vijana, tuna fursa ya mikopo ya 10% ambayo inatokana na mapato ya ndani ya halmashauri zetu. Vijana mna 4%. Kwa hiyo natamani kuona siku nitakayokuja hapa mtakoniita tena nitakapokuja, na hata msiponiita nitawasiliana na Husna, nitakuja. Natamani kuona kundi kubwa la vijana, tukae Tutengeneze vikundi, tutengeneze katiba, tuandike maandiko ya miradi, tukazitumie zile fursa za mikopo 10% ili kutimiza ndoto hizi. Kitabu hiki kimebeba kila kitu: mipango, mikakati, matamanio. Mama yetu ana ndoto, tusimwangushe. Anatamani kuona vijana tunatoka kwenye makundi mabaya, tunaachana na madawa kulevya, tunapoteza nguvu kazi ya taifa hili. Lakini haya hayawezi kufanikiwa peke yake bila sisi wakina mama na ninyi vijana kumuunga mkono.
Unaupiga mwingi Nimpe jana, nataka tuende, nataka nimtafute mtoto mzuri Msasani nimsaidia leo amfanyie massage.
Yeye ameonyesha njia, ameandaa hili, lakini ninyi vijana, ili haya yafanyike vizuri na ndoto hii itimie, ni wajibu wenu ninyi kujitokeza kuhakikisha kweli ndoto hizi zinakwenda kufanikiwa.
Nataka nimtafutie mwali mzuri, kazi nzuri
Mimi niko na ninyi na nitahakikisha Msasani inakuwa ya mfano, ili hata nitakapobeba ajenda hii kwenda kwenye kata zingine isiwe tu maneno, ionekane kweli limefanyika Msasani na limewezekana.
Naye hapa sijamaliza Tafute jela maliza maliza.
Na kwa baraka za Mwenyezi Mungu, jambo hili limefanyika hapa kwa Mwenyezi Mungu. Tuna viongozi wetu wa dini hapa, tumefanya maombi hapa, na imani hili linakwenda kufanikiwa. Nikupongeze sana mama yangu, Mama Mbepela. Lengo lako kuona vijana wengi kama ambavyo risala imesema, wakada na taaluma mbalimbali kutoka katika kanisa hili wanakwenda kuwa chachu kwa vijana wenzetu ambao wamekata tamaa, wapo kwenye makundi mabovu. Na tumesema hapa inakwenda kuandaliwa chakula cha mchana ili kwa kukusanyika wote kuungana na wenzetu, tuwashike mkono wale ni wenzetu. Na hata kwenye vikundi vyetu tuhakikishe kila kikundi tunawachukua na baadhi wale tunakuwa nao wasiwe kikundi chao cha peke yao. Na mimi niko na ninyi, tutatengeneza wote vikundi kama nilivyosema. Katiba tutatengeneza wote, tutakwenda kusajili wote manispaa, na mimi nitahakikisha nafuatilia vikundi hivi ili ndoto hii ya leo iende katimie. Mmenipa deni. Kuwepo kwangu hapa ni heshima kubwa sana. Kuna viongozi wengi, lakini naamini Mungu alitaka mimi niwepo hapa leo na imekuwa. Kwa hiyo deni langu mimi ni kuhakikisha hiki kinachofanyika leo kinakwenda kufanikiwa. Lakini pia niwaombe vijana, ndoto hii tuiwe tunaiombea. Kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kinawezekana. Tusiishie tu kuisema ndoto, lakini tuiombee. Moto! Mama Samia safi! Vijana mpo tayari? Mama yenu nipo tayari, tunakwenda kutisha. Lakini vile vile nipende kuwapongeza kwa kutamani kutoa elimu ya ujasiriamali na fursa mbalimbali ndani ya kata hii. Hili nalo nasema nitashiriki. Pia nikupongeze kijana wetu David Jonas Lomba kwa kuandaa kitabu hiki. Mwenyezi Mungu akubariki. Ninaamini kitabu hiki hakitakuwa msaada kwa kata Msasani tu, bali kitakwenda kuwa msaada kwa vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam na makundi yote. Mwenyezi Mungu akubariki, hongera sana. Endelea kutumika. Mungu yupo pamoja na wewe na ninakuona mbali. Vile vile niwapongeze kwa kuwa na idea ya kuwa na mobile studio ambayo itaendelea kuhamasisha vipaji kwa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni wazo zuri. Ni wazo zuri, itakwenda kukomboa wengi. Tuna vijana wengi wana kipaji. Sikuwahi kuwasikia vijana hao, lakini leo nimewasikia. Na nimetamani kuona mnakuwa zaidi ya hapo. Lakini naamini ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kuna vijana wengi wana vipaji, lakini hawaonekani. Wataonekana vipi? Lakini naamini hii mobile studio itakwenda kuvumbua vipaji vingi vya vijana wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mkoa ambao umebeba sura ya Tanzania. Dar es Salaam ni jiji la kibiashara. Kijana wa Dar es Salaam unatakiwa uwe tofauti na vijana wa mikoa mingine. Na ndio maana nasema Dar es Salaam kuingia rahisi kutoka kazi. Nadhani kwa nini? Vijana wa Dar es Salaam tuzitumie fursa zilizopo Dar es Salaam. Tuwatumie vijana wenzetu wenye maono.
Tuungane, tupendane, tuchape kazi, tumuonyeshe kweli Mheshimiwa Rais imani aliyoweka kwetu na sisi tunaiweza. Hili nitaendelea kuzunguka huku na huku kuendelea kuhakikisha hii hela inapatikana ili hizi ndoto zipate kutimia. Naamini na kaka yangu hapa, mwenyekiti wetu wa taasisi ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Dar es Salaam, na yeye amelibeba hili. Tutashirikiana kuhakikisha fedha hii inakwenda kupatikana ili haya yaende yakatimie. Lakini pia nitumie nafasi hii kuendelea kuwakumbusha, ndugu zangu, kama ambavyo tumekumbushwa pia hapa awali kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 tunakwenda kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Zoezi hili ni muhimu kwa maendeleo yetu. Miaka 10 iliyopita idadi tulionayo na maendeleo tulionayo ni tofauti na sasa. Najua ndani ya kata yetu tuna changamoto nyingi. Bado kuna vitu vingi sana tunatamani viendelee kufanyika. Lakini vitafanyikaje? Na ili vifanyike kwa ustadi mkubwa, ni lazima serikali iwe na data kamili, idadi yetu na kujua mambo mbalimbali kwenye jamii yetu. Na haya yote yatawezekana kupitia sensa ya watu na makazi. Tupo hapa wachache, Msasani na watu wengi sana, lakini sisi tulioko hapa ni mabalozi wazuri. Sisi ni baadhi ya familia za hapa Msasani na hata wa nje hapa Msasani. Tuondoke nalo hili tukaendelea kukumbushana. Sensa ya watu na makazi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Hakuna kitu kingine, ni kutaka kujua idadi ili kutuletea maendeleo. Kwa hiyo tukaihamasisha jamii zetu huko nyumbani, tukae mabalozi wazuri, tukawatoe ndugu zetu, watoto zetu wenye ulemavu wote, tuhakikishe wanakwenda kuhesabiwa. Tukalifanya hili ili kuisaidia serikali yetu. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kubwa sana, inafanya kazi nzuri, inaleta maendeleo mengi, lakini tunahitaji maendeleo mengi zaidi ya haya. Na mambo mazuri mengi yanakuja. Kwa hiyo tusiiangushe serikali yetu. Zoezi hili liende likafanikiwe vizuri. Naamini Msasani tutakwenda kufanya vizuri kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Baada ya kusema haya, niwashukuru nyote mlioweza kufika siku ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Nimefurahi, nimefarijika na mwaliko huu. Ninawashukuru kwa heshima mlionipa. Hii ni heshima kubwa na nimeithamini na kutambua mchango mkubwa wa kata ya Msasani kwenye jamii yetu. Lakini pia nikupongeze mama yangu Mama Mpepela, nikuwapongeze viongozi wa serikali na chama. Hii kolabo niliyokuta hapa sio ya kawaida. Ninyi watu mna ushirikiano mzuri. Ninyi watu ni mfano wa kuigwa. Tunazungumzia kuwakomboa vijana wetu ndani ya kata Msasani.
Pili, niwafikishie salamu kwa sababu wakati nimepata mwaliko huu nilimwaga kiongozi wangu na bosi wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Kayanza Peter Pinda, akaniambia nilete salamu zake kwenu. Akaniambia, Almasi, ningekuwa jirani ningeambatana na wewe kwenda katika shughuli hiyo. Kwa hiyo Kwa niaba yangu na taasisi ninayoiongoza mkoa wa Dar es Salaam, nitoe shukrani za pekee na pongezi nyingi sana katika taasisi yetu hii. Si kazi ndogo kuamua kushughulika na sekta ambazo mama mchungaji amejipambanua na kujionyesha kwamba anashughulika nazo. Ni kazi ya kijamii, lakini ina ugumu wake. Unaweza ukaenda ukakata tamaa, lakini mama mchungaji hajakata tamaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumjalia afya, akayaenenda maneno ya Mungu na kuishi katika maneno hayo.
Naitwa Yona David Silomba, ni mwandishi wa kitabu hiki hapa. Vile vile ni mkurugenzi wa taasisi ya kiraia inayoitwa Mchinga Corridors Tanzania, ambayo inahusiana na masuala ya vijana. Mimi ndio mwandishi wa kitabu na nimeandika kitabu kwa ajili ya vijana waweze kutimiza ndoto zao, kwa sababu vijana wengi wanashindwa kutimiza ndoto kwa sababu hawajui njia za kupitia ili waweze kutimiza ndoto. Kwa hiyo kitabu ni kitabu kizuri sana kwa vijana. Nimeweza kuandaa hiki kitabu kwa ajili ya vijana wote wa Kitanzania na vijana wote ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao. Kitabu hiki kina content nzuri sana. Kama content ya kwanza inasema sheria ya kutumia ngazi, kwa sababu vijana wengi hawajui kutumia ngazi na kutumia fursa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.